Miaka 3 iliyopita kuna mtu alinipeleka polisi, akaenda polisi na akasema mimi nahusika na biashara ya madawa ya kulevya. Nikafunguliwa na jarada. Eti mimi nauza madawa. Kwa sababu gani? Oh, naendesha marenji. Oh, sijui ninafanya nini? Oh, sijui ninatoa pesa na support watu. Nikapelekwa polisi mimi eti nauza madawa. Hayo madawa nimeuzia nchi gani? Mimi nimeshatafutiwa. Kuna watu walishalipwa kuniua. Usikia, ninapokaa kimya my friend, msidhani kwamba sina cha kusema. Nimeshatafutwa sana kwenye kila mbinu, imeshindikana. Sasa leo walichokiamua sasa ni kwamba tunakuja kukukata. Sasa nimekaa kimya nikaona naponyamaza watu wananishambulia na hawaelewi. Wakati Rais Magufuli yuko kwenye power, jinsi ambavyo watu walikuwa wanamshambulia, anakosea, anaipeleka nchi kwenye maangamizo, anaharibu, ana nini, wanamtukana, wanamtukana, wanamshambulia. Ile ni mass propaganda. Kwa hiyo wanatengeneza uongo hivi, Magufuli anaiba, Magufuli ana nini, ili watu wasimwamini, washindwe kumpokea. Right? Ili sasa hata akija kutokea mbele za watu wanamuona muuni tu huyu, mwizi. Hiyo ni mass propaganda. Sasa kuna kundi sasa hivi Instagram unaweza ukafungua account hata 20 kwa jina moja. Unachokifanya ni hiki. Mtu anachukua kikundi cha watu 20 wenye smartphone. Alafu hawa watu 20 kila mmoja anafungua account 20. Right? Unachukua watu wenye smartphone, alafu kila mmoja unahakikisha anamiliki account 20. Sasa hawa watu 20 kila mmoja akifungua account fake 20 ni watu 400. Alafu kila mmoja anapewa kazi moja tu, kwamba ukiona mahali popote Nick Shaboka amepost, nenda utukane, tapeli, malaya, mchafu, sio nini. Kwa hiyo wewe ukiona sasa matusi 400 unasema, hapa patakuwa pana ukweli. Haiwezekani watu wote hawa wamtukane mtu mmoja. No, kumbe ni kakundi tu kamalaya wachache tu hivi ambao wamekusanywa hivi na kupewa kazi ya kumshambulia mtu kwa malengo binafsi ambayo mtu anayo, ya kwa nia tu ovu ambayo mtu anakuwa nayo.